Bwana mtazamaji, aliye mbele yetu ni Abdallah Mgomba. Huyu ni kijana wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia Van Debora Mavambo. Bwana we Van. Ili tunalitumia hivyo hivyo, hatuachi? Ah, sawa. Bwana mgombea, jina limerudi kabisa, jina limerudi kata ya Kichangani pale Morogoro mjini, na ndio jina pekee ambalo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tutaenda kuona wana Kichangani watafanya nini Oktoba kwenye kutiki pale. Lakini kubwa ni mwanamichezo, shabiki na miongoni mwa waandamizi wa ndani kabisa wa klabu ya Simba ndo huyu hapa. Msimu uliopita uliniambia maneno kama haya: mimi kila msimu nachagua mchezaji na jina lake natembea nalo. Kipindi kile moto ulikuwa umewaka wa Deborah Fernandez Mavambo, na wakamchagua Van Mavambo kuwa ndio jina la kuondoka nalo. Msimu umemalizika, kapewa goodbye, thank you. Ameondoka Mavambo, wameondoka watu wengi na Fabrice, kina Valentino Noma, wameondoka kina Sheman Mfolon Malondo na wengine wanasemekana bado wanaweza wakaondoka vile vile. Deborah Fernandez Mavambo ni kweli ilistahili, ilikuwa imefika muda ama ni nini ambacho kilipungua kwake kiasi kwamba akaachwa? Umeridhika naye kuondoka?
Kwanza mimi nikwambie tu Bwana Isike, wajumbe wa CCM wamenyooka, sio waongo kama wajumbe wa Simba.
Kwa maana ya kwamba
wana la kujifunza. Wajumbe wa Simba wana la kujifunza kwa wajumbe wa CCM. Hilo nimekupa tu kae nalo angalizo, kwa sababu wale ni wenzangu, masishi kwa mazoea. Alafu kingine, mimi nina kawaida kila siku nachagua mchezaji mpya kwamba akiondoka huyu nakuja huyu, lakini sasa hivi nakuibia siri, mchezaji wangu mpya ambaye mimi nimemchagua ni Samia Suluhu Hassan.
Igwe.
Unaelewa eh? Kwa sasa hivi mchezaji wangu mimi nitakaenda naye ni Samia Suluhu Hassan. Huyo ndo mchezaji wangu. Deborah Fernandez kaondoka. Sasa hivi siendi kokote, nimebaki kwa Samia Suluhu Hassan. Mama mpaka tutiki naye Oktoba. Nikimaliza kutiki na mama, nifate niulize sasa utaenda na nani?
Kwa jibu la unaondoka na nani pale unyamani katika usajili mpya, tusubiri na Samia mpaka Oktoba.
Mnyama yule. Naondoka na Samia yule.
Sikujua kama ni mnyama.
Pia sasa za ndani hizo.
Kila Yanga.
Hauwezi kuwakera kwa sababu Yaani hii personal life, yani maisha binafsi.
mnyama. Wanasema kwamba kule waga ni mapresident tokea kule.
Hapana. Sasa hivi mimi naondoka na Samia, ndo mchezaji wangu. Kwa sababu mimi niko Simba, mchezaji wangu mimi Samia Hassan Suluhu, mama. Kwa hiyo tusiniulize kitu chochote kuhusu mchezaji yoyote. Mavambo kaondoka, nipo na mama mpaka Oktoba tukishatiki sasa nitakwambia.
Sawa. Usajili umeuonaje kwa jumla kwanza kwa Simba yako? Maanake tunashindwa kusema sababu hatujaona wakicheza, lakini tu kwa profile status, majina yanayotajwa kuingia, kina Kanto wameingia pale, tumeona kuna mtu kutoka Mohamed kutoka Kenya, polisi pale mabingwa wameingia, kuna Chuma kutoka South Africa na kuna mtu yuko chani na South Africa, nasemekana pia Chuma nambari 10 anakuja pale, kapteni wa South Africa. Kwa status ya yale majina na future ya Simba unavyoona chini ya Fadlu msimu huu, nini ambacho unakipata kichwani?
Mimi nafikiri hata Simba msimu uliopita haikuwa mbaya. Simba ilikuwa nzuri tu na ndio maana ilifika fainali ya kombe la CAF. Vilivyobaki hapo ni fatiki tu. Sababu tuli expect kwamba tulipeleka nguvu kubwa kwenye kuhakikisha tunachukua kombe la shirikisho, sababu sisi tulipanga kulibeba. Baada ya kulikosa lile kombe, morali ikawa kidogo imerudi nyuma. Kwa hiyo tukajikuta tumepoteza kila kitu na tuliyajua haya. Tuliyajua haya na of course ndio maana umeona zilitokea tu rabsha rabsha ndogo ndogo hapa katika watu kusemana semana vile na hivi. Lakini mimi naamini wanachama wa Simba, wanachama ni weledi, viongozi wa Simba ni viongozi ambao wanajua nini majukumu yao, umeelewa? Wameweza kuhimili pressure za washabiki, pressure za wanachama, lakini pia wamepata funzo, sababu kilichonifurahisha kwamba wao hawakutoka kureact baada ya mashabiki kutumia wajibu wao, sababu wajibu wao ni kulalamika timu inapofanya vibaya, timu inapokosa kila kitu, lakini wao hawakureact kwa kutoka nao kubishana nao, wamekuja kureact kwa vitendo. Mimi nafikiri usajili ni gambling. Usajili ni kama unacheza bahati nasibu. Unaweza ukaja ukamchukua mchezaji mzuri kama unavyozungumzia Deborah alikuwa ni mchezaji mzuri, lakini at the end of the day hakufiti ipasavyo kwenye mfumo wa Simba. Nafikiri alikutana na wachezaji ambao walimpa changamoto zaidi alizokuwa nazo yeye, na ndio maana Simba amemruhusu aondoke kwa kumtakia mema, kwa sababu Wakiamini ni kijana mdogo. Simba ni nyumbani, tumeshashuhudia wachezaji wengi walikuja Simba wakaondoka na wakarudi Simba wakafanya vizuri. Kwa hiyo Simba wametoa wigo wa kumpa nafasi Debora ya kwenda kukuza kiwango chake sehemu nyingine. Naamini siku moja Debora ni familia ya Simba, Debora atarudi Simba na atacheza Simba sababu tu ya umri wake.
Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe JR. Hili ndo limekuwa jina kwenye dirisha la usajili, limekuwa jina ambalo limeteka kidogo vyombo vya habari kwa sababu ametambulishwa Yanga baada ya yeye kuiaga Simba. Nafikiri wao Simba amemalizana na Tshabalala. Tshabalala sasa hivi ni mchezaji na mwajiriwa wa klabu ya Yanga miaka takriban 10 na aliyoitumia kwenye klabu ya Simba na sasa anakwenda kuitumia klabu ya Yanga. Kwako kumsikia Tshabalala na kwenda Yanga umeipokeaje na unaweza kusema nini?
Wakati ukuta huwezi kushindana nao na mchezaji mpira biashara sasa hivi. Kwa mpira biashara kuna muda mwingine unaangalia pia maslahi ya kwako wewe binafsi na familia yako na kiwango chako. Mimi nafikiri wakati wa Tshabalala kuitumikia Simba umetosha kabisa, sababu ameshahudumu kwa miaka 10, ameshinda kila kitu ambacho Simba walistahili kushinda. Nafikiri ni wakati wake sasa kwenda kupata changamoto mpya. Sio ni ajabu, umeona, sababu Simba ilikuwepo, wachezaji wengi wameondoka, sababu hata Tshabalala ukisema baki Simba atazeeka pia, lakini ametumia ukomavu kuona sasa umefika wakati ya kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine ili kuwapa nafasi watu wengine ambao nao wanaweza kaonekana Simba. Unajua Tshabalala amenifurahisha. Tshabalala amekuwa kama Chama cha Mapinduzi, kwamba kimeruhusu nafasi za vijana wengine waje kuteki nafasi yake. Kwa hiyo mimi naamini Tshabalala ni legend, Tshabalala ni Simba bado, hata huko anapoenda bado yeye ni Simba kwa sababu alikuwa ni kapteni wetu. Yaani sisi tunasema once a Lions forever a Lions. Umeona? Kwa hiyo Tshabalala yuko hivyo. Hata kwa vile ameondoka basi watu wasimbeze. Amepigania sana nembo ya Simba. Kwa mimi ni moja ya watu ambao nawakubali sana kwa maisha yangu na namtakia kila la heri, na mimi ni shabiki wake mkubwa hata huko atakapoenda. Akifanya vizuri nitaendelea kumshabikia.
Yanga imekuwa kama na trending sasa, kila msimu inaokota gwiji mmoja wa Simba namleta huku. Gerard Jonas Mkude mwaka msimu uliopita Clatous Chota Chama na mwaka huu ni Tshabalala. Ni sera ya kuonyesha kwamba wana uwezo wa kumchukua mchezaji kwenu ama ni maisha tu wachezaji wanaamua tu kufuata malisho mapya?
Yanga wanapenda kilicho bora. Umeelewa? Zamani walikuwa wachukui wachezaji Simba kwa sababu Simba ilikuwa haina kiwango hicho. Simba ni timu moja ya timu 5 Afrika. Umeelewa? Kwa hiyo kama unataka kufanya vizuri kufika kwenye zile timu 5 Afrika lazima uchukue wachezaji kwenye timu hizo. Na Yanga wanawaweza Simba kiuchumi, umeelewa? Ndio maana wao wameng'ang'ania kuchukua wachezaji wa Simba sababu Simba wanawaweza Mamelodi kiuchumi. Ndio maana Simba nao wanatoa Mamelodi kwenye timu ya pili kwa ubora. Kwa kila mmoja anamfikizia ubora wake. Kwa hiyo Yanga wako sahihi sana wanapochukua wachezaji Simba, maana yake wanaimarisha ule ubora wao. Na umeona walikuwa nafasi ya 30 na ngapi, sasa hivi wamesogea 12. Na mimi nawatabiria Yanga kwa hicho walichokifanya kumchukua kapteni wa Simba. Mwakani watasogea sogea mpaka namba 8. Na Simba nao wamedokoa Mamelodi ambaye ni timu ya pili kwa ubora Afrika. Na wao watasogea mwakani, wataikaribia Mamelodi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni heri tu, hakuna shari yoyote.
Yanga kuchukua mchezaji Simba kwenye levels, Yanga wamefanikiwa kwa sababu wameenda kuchukua mchezaji kwenye timu kubwa. Alafu Simba imeenda kumchukua mchezaji Mamelodi, manake Simba amefanikiwa. Niwekee sentensi vizuri. Yanga kuchukua wachezaji wa Simba, yani Simba hataki kuwalaumu Yanga wala, yani Yanga mpiga hatua.
Ila ukiona Simba wameenda kuchukua mchezaji Yanga, jiulize mara mbili mbili, kuna tatizo hapo. Sababu either wanataka kudominate soka la chini, lakini Simba sasa hivi sio focus yao hiyo. Focus yao ni kudominate soka la juu. Haya matokeo ya huku chini ni mafluki tu. Ndio maana Tabora alimfunga Yanga, lakini Tabora yuko wapi? Umeona? Simba anamfunga Yanga, lakini Yanga yuko wapi? Kwa hiyo kuna vitu lazima uangalie, ni focus. Ndio maana nikwambia hivi, ukiangalia kwa makini sana utaona viongozi wa Yanga wana uweledi sana, kwa sababu wametambua ubora wa Simba. Ndio maana wanataka kila mwaka watoe muhimili pale kuhakikisha wanaifikia Simba ilipo. Na viongozi wa Simba wako very genius, wakishabomolewa huku na Yanga, wao wana focus zaidi kuwakimbia Yanga. Ndio maana leo wameamua wakachukua mchezaji Mamelodi Sundowns.
Kali sana.
Hapa nilikuwa sijaelewa, yaani leo ndo nimeweza kudambua. Kumbe na kwa kweli na kweli.
Unakutana na watu wa mpira, unakutana na wapiga kelele. Yaani wewe unakutana na wapiga kelele wale ambao leo wanaandamana, kesho wanashangilia. Sasa uelewi wale hawajui wanataka nini. Kutana na watu wa mpira, ndio maana wameenda hata nyinyi waandishi. Hem, kaeni hojini watu ambao wanajua mpira, wanajua falsafa ya football inaendaje. Umeelewa? Ndio maana unatuona sisi tupo kote kote. Tunadumu kwenye mpira, tunadumu kwenye siasa, tunadumu kwenye jamii husika. Kwa sababu gani? Kuna muda ule tunakaa tunaona nini kinachotokea, lakini ukiwa mpiga kelele kalishwa tu vitu ukasema hiki na hiki, sababu hauwezi kushindana na kauli zako. Huwezi kuwa na kauli zako zinakuwa na kauli mbili. Leo unasema umtaki mtu fulani kwa sababu yuko hivi na hivi na hivi, kesho yule mtu kafanya hiki, unaanza kumshangilia wakati bado ulikuwa hujamaliza na yule. Kwa hiyo lazima ukae uthink twice kabla hujafanya jambo lolote. Fikiria mambo matatu: faida, hasara na upumbavu utakaojitokeza kwenye jambo lile, ili kusudi wewe usionekane miongoni mwa wale wapumbavu. Kwa hiyo sisi tunawashauri vijana wengi sana hii tasnia ya mpira sio kutaka kuonekana. Kwenye mpira huwa lazima uongee fact, kwa sababu mpira hata nchi ambazo haziko vizuri kisiasa zinautumia mpira kuunganisha watu, sababu mpira kama mchezo wa bao, mchezo wowote ni kwa ajili ya kuunganisha watu. Ukiona watu wanaingia kwenye mpira kugawanya watu, hawa watu hawafai na hawastahili kuwa kwenye tasnia hiyo, umeelewa? Na ndio maana sisi watu wa mpira unaona pale Simba na Yanga leo, mimi nimeenda kwenye CCM nimegombea, watu wa Yanga wengi sana wamekuja wamenipongeza, bwana mtu wetu, na tunaishi kuna maisha baada ya mpira, kwa sababu mpira si uko kwa ajili ya kutuunganisha, sio kututenganisha, kutukanana, kuleta ufedhuli. Unapoona umeshindwa jambo lako, kaa kimya. Hivi vitu haviji kwa bahati mbaya, lazima uwe na akiba ya maneno, kwa sababu maisha yana kesho. Sasa leo ligi inakuja kuanza tena, wale ambao uliowatukana watoke hawajatoka, wamekusajilia mchezaji kutoka Mamelodi, wamekusajilia mchezaji kutoka Simba, bado kesho utakaa unapiga kelele, wewe utabaki kwa Simba. Umeelewa? Kwa hiyo lazima ukifanya kitu uwe na fact, au ukifanya jambo liwe na mwendelezo na lifike mwisho. Kama unafanya jambo leo unaonekana wewe una maslahi yako binafsi. Kwa mimi niwaonye vijana, kwa sababu wanakasirika sana nikiona vijana wamekuja kwenye mpira kwa ajili ya kutaka kuangalia maslahi yao na kugawanya watu. Hii haipendezi, sio falsafa ya mpira. Michezo ilianzishwa kwa ajili ya kuunganisha watu, kwa ajili ya kufanya tabaka moja kuwa tabaka lingine. Leo wewe una uwezo wa kushikana mkono na rais kwa sababu ya michezo. Unaweza ukakutana na waziri ukapiga picha na waziri mwana FA kwa sababu ya michezo. Maana yake nini? Mpira ni kitu ambacho kinatuunganisha. Sasa ukishakuja kwenye mpira afu ukataka mambo unavyotaka wewe, haifai, haifai.
Sasa kaka,